Ni ligi ya Muungano Handball ambapo leo imewakutanisha Magereza Bara dhidi ya JKU hapa katika dimba na sakafu ya Nyuki, ambako JKU wameibuka ushindi kwa bao 38 dhidi ya bao 26. Hapa makocha na makapteni wa timu hizi zote mbili wanaeleza namna ambavyo mchezo huu ulikuwa katika sakafu ya Nyuki.
Tumepoteza mchezo. Changamoto kubwa tulikosa utulivu. Wachezaji wangu kila nilipokuwa nikiwaelekeza kuna utulivu walikuwa wanakosa. Kwa hiyo mbinu waliotumia JKU walikuwa wanatumia counter attack, kitu ambacho tulishindwa sisi kuzizuia. Hicho ndio kilichosababisha tukapoteza mchezo. Kama kocha nakwenda tena kwa sababu kesho tuna mapumziko, naenda kukifanyia kazi, naenda kwenye uwanja wa mazoezi kufanya mazoezi, kuifanyia kazi ili tuweze kuzuia hilo tatizo.
Mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa ni mgumu kwa sababu Magereza mchezo wake wa mwanzo amefanikiwa kushinda, lakini sisi mchezo wetu wa kwanza tulipoteza. Kwa sababu hiyo tulijipanga na kudhamiria, lakini pia kumuomba Maulana kutusaidia at least na sisi kupata hichi ambacho tumekipata. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Magereza ni timu kubwa sana Tanzania. Ni experience team, lakini pia ina wachezaji ambao wamecheza, wanacheza na wamefundisha kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kukutana na watu ambao wana experience katika michezo kama hii, maana yake kuna ugumu wake. Moja, ana uwezo wa kukusoma kila unachokifikiria na yeye ameshakifikiria zaidi. Lakini wapi tumefanikiwa, maana yake nafikiri tulitumia sana counter attack system. Maana ya kwamba Magereza walikuwa wanaluzu sana mipira, sisi baada ya kuchukua ikawa tunakimbia sana. Maana yake tukafanikiwa sasa kuona kwamba kipindi cha kwanza tumeongoza mpaka sasa hivi tunamaliza tumeongoza, ni kitu kikubwa sana. Hili ni jambo ambalo tulitamani litokee kwa sababu kupoteza mechi mbili mfululizo katika ligi yoyote yenye mtindo wa ligi ni tatizo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunajipanga kwa mchezo ujao.
Kwa upande wangu mchezo ulikuwa mzuri kwa leo na tumejifunza makosa ambayo tuliocheza game ya jana. Jana tulipoteza game kwa uzembe wetu sisi wenyewe wachezaji, lakini leo tumerekebisha makosa ya jana, tumeyafanyia kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ushindi. Tunamshukuru Mungu si hapo.
So mchezo ulikuwa mzuri, handball imechezwa, lakini wenzetu wametuzidi tu kwenye swala la ufundi, yani kitaalamu wametuzidi kwenye mazoezi, kwa sababu sisi muda mrefu hatujakaa pamoja, basi wametuini katika game analysis, basi mchezo ndio umeisha hivyo kwa kutufunga wao. Lakini tunampa kabisa moyo mwalimu wetu, game ijazo basi tutafanya vizuri na vizuri zaidi, kwa sababu game bado zipo kama game kama sita mbele, lakini tunaamini kabisa tutafanya vizuri katika game zijazo.
Hivyo ndivyo ambavyo mchezo huu umekuwa katika sakafu ya dimba la Nyuki. Ligi hii ya Muungano itakwenda kukutanisha vilabu mbalimbali kutoka Tanzania bara na hapa Tanzania visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka katika sakafu ya dimba la Nyuki, mimi ni Mahir Saidi, Mafunzo Online TV.
Mafunzo Online TV, habari kwa kina.